MWANAFA atoa tamko kwa Steve Nyerere. MWANAFA ni star wa hip hop Bongo, mbunge wa jimbo la Muheza jijini Tanga, ambaye amelazimika kutoa tamko rasmi kwa niaba ya wasanii wenzake juu ya uteuzi wa Steve Nyerere kuwa msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania SMT. MWANAFA ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa chama cha muziki wa kizazi kipya TUMA, ameipa bodi ya Shirikisho la Muziki Tanzania SMT saa 48 wawe wamekaa na kutoa suluhu ya jambo. MWANAFA amesema kuwa uteuzi wa Steve Nyerere umekiuka taratibu za upatikanaji wake wa kuwa hana vigezo vinavyohitaji ili mtu awe msemaji wa shirikisho hilo.
Vigezo anavyotakiwa kuwa navyo mtu kwenye nafasi yake peke yake imeshakiukwa. Kwa hiyo kama unataka kusema inabidi irudi kwenye bodi ikatenguliwe, hata huo uteuzi wenyewe ni void vile vile, haukutakiwa kuwepo. Kwa hiyo sisi tunachoomba kibinadamu tu, ili jambo wala lisiende mbali. Kama ambavyo nilisema awali wakati nachangia hapa, huu mkutano unatakiwa kuwa mfupi kweli kweli. Nyinyi kama waungwana, nyinyi kama binadamu mliteleza mahali, mmepuyanga kusema ukweli. Tuombeni radhi, tengueni wa uteuzi, alafu tutajua huko kuvunjwa kwa katiba tunakushughulikiaje baada ya hapo. Lakini ukweli ni kwamba hamna public vote ya hili jambo la tivu yake. Kwanza vigezo havitimii, utaratibu uliotumika kumchagua sio sahihi, na mtu mwenyewe anaonekana kwamba ni mtu wa nje wa community yetu. Na kama swala ni kwamba Bongo Flava sio peke yao ambao wanaweza kuchangia hili jambo. Hiki kikao kiliitwa cha watu wote, hawakuitwa Bongo Flava. Asiyekuja, tuliokuja hapa ndio tuna haki ya kuchangia na kucontrol. Sisi tumekuja, aliyekuja hapa ndio ana haki ya kusema nini kinatakiwa kifanyike miongoni mwa wasanii kuhusiana na jambo hili. Asiyekuwepo hilo lake alipo kusema ukweli. Na kama kirahisi tu mwenyekiti, ungeweza hata kupiga kura hapa afu ukaona kwamba matokeo yake yatakuwa nini.